Kitabu Britannica kinasema kwamba desturi nyingi za sikukuu ya Easter hazihusiani na ufufuo wa Yesu, bali zinatokana na desturi ya kale. Kwa mfano, kitabu cha Encyclopedia of Religion kinasema matumizi maarufu ya mayai na sungura wakati wa sikukuu ya Easter, yai linawakilisha uhai mpya unaotokea baada ya kuvunjika kwa gamba la yai. Kitabu hicho kinaongeza kusema kwamba sungura ni mnyama aliyejulikana kuwa na uwezo mkubwa wa kupata watoto na hivyo aliwakilisha mwanzo wa majira ya masika. Philip Walter, profesa wa uandishi wa enzi ya kati, anaeleza jinsi desturi hizo zilivyokuja kuwa sehemu ya sikukuu ya Easter. Anaandika kwamba katika jitihada za kuwageuza wapagani kuwa Wakristo, ilikuwa rahisi kuhusianisha sherehe ya wapagani ya kusherekea mwisho wa msimu wa baridi kali na mwanzo wa msimu wa masika na kufufuliwa kwa Yesu. Profesa Walter anasema kwamba hiyo ilikuwa hatua muhimu ya kuziingiza sherehe za Kikristo kwenye kalenda za matukio ya wapagani na hivyo kuwashawishi wapagani wengi iwezekanavyo wajiunge na Ukristo. Jitihada hiyo ya kuwageuza wapagani kuwa Wakristo haikufanyika mitume walipokuwa hai, kwa sababu walikuwa kizuizi dhidi ya mafundisho ya wapagani. Ukisoma Wathesalonike 2 mstari wa 7, Mtume Paulo alitoa onyo kwamba baada ya yeye kuondoka watu watasimama na kusema mambo yaliyopotoka ili kuwavuta wanafunzi wa wafuate wao wenyewe. Matendo 20 mstari wa 29 mpaka 30. Pia mwishoni mwa karne ya kwanza Mtume Yohana alizungumzia kuhusu watu fulani ambao walikuwa wakiwapotosha Wakristo. Yohana 1 mstari wa 2 mpaka 18 hadi 26. Na hayo yote yalifanya desturi za wapagani zienee kiupesi zaidi. Sasa hayo ni maelezo ya asili halisi ya kumtumia sungura pamoja na mayai. Turudi kwenye uhalisia wa hii Pasaka yenyewe ilivyotamkwa kwenye Biblia. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua kwamba saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye anawapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Yesu hali akijua kwamba Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa anatoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, "Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama nilivyowatendea nanyi mtende hivyo." Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka wa 151. Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, "Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo." Wakorintho 11 mstari wa 23 hadi 26. Easter ni sherehe inayojulikana sana ambayo inaadhimishwa na makanisa yetu ya siku hizi, walakini hii pia ilisherekewa na wapagani muda mrefu kabla ya ufufuo wa Kristo. Siku zote Pasaka inaangukia Jumapili ya kwanza baada ya mwezi mpevu, yani full moon, mara tu baada ya jua kuwa kichwani kaskazini ya ikweta, yani equinox, Machi 21. Wapagani wale wa zamani za kale waligundua ya kwamba kila kitu kilionekana kupata uzima mpya mapema katika majira yale ya kuchipua, yani spring, mara tu baada ya jua kupita mstari wa equinox kaskazini ya ikweta. Basi wakachagua siku moja katika majira ya kuchipua, Machi, April, Mei, ili kumheshimu mungu wa kike wa uzazi. Siku ile ikatolewa kuwa Ishtar, mungu wa kike wa uzazi, kwa sababu ya uhai mpya na kukua kwa mimea ya asili. Neno hilo hilo Easter, yani Easter, limeandikwa kwa herufi nyingine nyingi zisizokuwa za lugha yenyewe kutokana na jina la mungu huyo wa kike Ishtar, ambaye baada yake aliwekewa ukumbusho wake kwa kutumia sikukuu ya Easter, yaani Pasaka. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vya kuvifahamu kwamba kuna Pasaka ambayo kiasili ni ile sikukuu ya Yesu Kristo kufa na kufufuka kwake, lakini pia kuna zile harakati ambazo zilikuwa zinafanyika katika kuhakikisha kwamba wapagani wanaingia kwenye Ukristo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Walikuwa wanavitumia ili kuwashawishi zaidi kuingia katika Ukristo, na hivyo vitu vimeendelea kuwa na nguvu mpaka leo. Ndio maana unaona katika kuadhimisha tunashuhudia mayai pale, tunashuhudia sungura na vitu kama hivyo. So unaelewa nini? Hebu comment hapo chini alafu tuishi humo. Mimi ni Omari Zongo, Zongo the Giant.